Na wakati mgomo wa walimu wa sekondari wa vyuo vya kadiri ukiendelea maeneo tofauti nchini, walimu wakiongozwa na viongozi wa Kuppet katika kaunti ya Taita-Taveta wametoa onyo kwa walimu wakuu kusitisha vitisho dhidi ya walimu wanaogoma, wakisisitiza kuwa wataendelea na mgomo huo wakishinikiza tume ya walimu kutekeleza matakwa yao. Wakizungumza nje ya makao makuu ya afisi za TSC Mwatate, viongozi hao pamoja na walimu wamesisitiza kuwa maslahi yao yamepuuzwa kwa muda sasa, wakisisitiza kuwa watarejea shuleni na mgomo utaendelea. Licha ya baadhi yao kuweka wazi kuwa wamekuwa wakitishwa na wasimamizi wa shule wanazofunza, viongozi wa Kuppet tawi hilo wametoa onyo kali kwa walimu wakuu wanaozidi kuwakandamiza walimu wao kwa jumbe za kufutwa kazi kukoma, kwani wanatetea haki zao za kisheria. Kwa sasa elimu imezidi kuathirika katika shule tofauti kaunti hiyo muhula huu wa tatu unapoanza, huku sasa wakitaka mwelekeo thabiti kutoka tume ya kuajiri walimu TSC, la sivyo wataendeleza mgomo huo.
Tumechoka kama walimu, tunaomba tume ya walimu iache madharau. CBA ilikuwa ni maelewano na maelewano lazima yatimizwe.
And one of them that we want to declare upon is the issue of CPGs, Career Progression Guidelines. The government will scrap off what we used to call the scheme of service. That one was what we showed some progression. Hii ni scam. Hii wametumaliza.
Kuppet peke yake ambaye itasema huu mgomo utaisha lini, lakini huu mgomo utaendelea hadi pale ambapo our Secretary General Akelo Misori atakapowaita the National Governing Council na atadeclare this particular strike over.
The Career Progression Guidelines is a document that was created purposely by the Teachers Service Commission to ensure our teachers stagnate in one particular job group.
The issue of confirmation has been sung in this nation for 1 year now. It must end now. Yes. Confirmation must happen in 2024 and it must be backdated to July. Yes. We are not going to wait for January 2025. Yes. We are not going to allow the issue of confirmation to be used as a New Year resolution in 2025. Yes. JSS teachers must be confirmed in 2024 in July, and we are not begging. This must happen now.
Na mtazamaji, na muhula wa tatu wa shule unapong'oa nanga, serikali imetakiwa kuweka mikakati ya kuhakikisha